Ladies and gentlemen, introducing Monduli All Stars. Yani ehe, nisikupe kionjo nikakimalizia kabisa. Hii hapa ni hamasa mtaa kwa mtaa, na leo nimekuja kabisa mpaka kwa producer Dra ambaye anaenda kutengeneza ile nyimbo ya kuwakutanisha wasanii wote wa Monduli, si ndio? Mimi naitwa Lydia Lazaro, keti nami kuanzia mwanzo mpaka pale hitimisho. Mambo vipi?
Asimsuka, mambo vipi?
Wewe ndo wanakuita producer Dra?
Yeah, mimi ndo Dra.
Na unavyoitwa Dra namaanisha Dra ni jina kubwa ambalo limeleta nyimbo nyingi. Kwa kwanza tu, kwanza watazamaji wanatamani kujua wewe Dra umepika nyimbo gani mpaka sasa tunatarajia mapokezi ya Mwenge wa Uhuru na ule mkesha wa Mwenge wa Uhuru umetengeneza hit song kali ya wasanii wote waliopo wilayani Monduli. Wakusikia kidogo, karibu sana.
Asante sana. Yeah, naitwa producer Dra, ni producer wa Dra Record Production. Yeah, nimefanya kazi nyingi sana kali. Naamini hata hii ambayo tunaitengeneza hii ya Monduli All Stars itakuwa ngoma kali sana. Na ni kali kwamba yani mpaka sasa hivi tunaposikiliza yani ni ngoma kali.
Yaani yeye anasema ni ngoma kali, lakini kwa wewe ambaye unatamani kujua ni kitu gani, ngoja nikuachie hit song hii hapa kwa dakika moja ujue ina ukali kiasi gani.
Ladies and gentlemen, introducing Monduli All Stars. Monduli, sehemu ambapo wametoa viongozi wakubwa, na maanisha Monduli, vipaji kede kede. Let's make some noise.
Amani na upendo imekuwa sehemu ya raha Tanzania. Mshikamano jamaa ndio nguzo ya kuijenga Tanzania. Ni mwanga, ni nuru, ni nembo ya taifa la Tanzania. Umoja faraja umeletwa na mwenge wa
Tizini yetu sote tunajenga kwa pamoja, wapi tumetoka paka wapi tunakwenda, hatuna ukabila udini, wote wamoja, madawa ya kulevya tuyapinge kwa pamoja, afya ni mtaji, taifa bora maendeleo, pinga kataa rushwa kwa kijana wa kileo, mwenge una nuru palipotanda giza, tangu Disemba 9 ndo vikaachwa visa.
Hicho ni kionjo kidogo tu ambacho umekipata kwa producer Dra, mikono yake iliyopika nyimbo ya Monduli All Star. Kama ikikupendeza mtazamaji, nisikuchoshe sana. Huyu hapa Dra, nataka nimuulize maswali mawili ya kimsingi. Producer Dra, wewe ni mtu mkubwa sana Monduli na umepika nyimbo nyingi sana. Mimi nataka uniambie hit song mbili tu ambazo umezifanya na zikahit na zikakutengeneza wewe kuitwa Dra ambaye namuona sasa hivi hapa mbele.
Yeah. Nimefanya ngoma nyingi sana na wasanii wakubwa. Ila ngoma mojawapo ni ya Bele 9.
Eh?
You and Me.
Bele what? Bele 9.
Yes.
Ehe, tuendelee.
Nyingine ni ya Bele 9 na Squeezer. Mpeni Pesa.
Squeezer. Ehe.
Ngoma kali sana hiyo. Yeah.
Hizo ndo zimekupa
ndio zilinifanya nikawa niko juu zaidi.
Ukawa juu zaidi.
Yeah, na nyingine pia ambayo ni ya D kama unavyosikia. Iko hapo.
Kwa na wewe pia umeshiriki pia kutengeneza kupika nyimbo ambayo Jambo Squad wale machalio wa Ara wamefanya performance nzuri na watenda kufanya na kuitendea haki ile ngoma, si ndio?
Yeah.
Sasa mtazamaji, tuna Jambo Squad ameipika Dra. Tuna Bele 9, mimi namuita ni next level kwa maana ya producer mwingine ambaye anaenda kuwa mkubwa kuitangaza Monduli zaidi. Mimi nisikuchoshe tu, lakini nataka nimuulize sasa, kapata nafasi ya kuwapika vijana chipkizi na wengine tayari wameshaketi kwenye ngoma kwa muda mrefu sana. Yeye amejiandaa vipi na wasanii wake? Tuende tukamsikilize tafadhali.
Bwana, mimi sina ya kusema mengi sana. Mimi naamini mimi waga natengeneza mziki mzuri. Yaani mziki tunaofanya hapa nyumbani ya Monduli All Star ni bonge la dude. Yaani watu wajiandae siku ya mwenge tu hiyo tarehe 8 mwezi wa 7 kutakuwa na mambo makubwa sana yani. Vijana wamejipanga vizuri, kama ngoma ukisikiliza yani ngoma ni kali sana. Yaani kwa ujumla watu wako vizuri. Sasa tunataka tutambulishe wasanii wa Monduli kwamba Monduli si ya kitoto, Monduli yetu ipo juu, inaenda kunyanyuka kimziki yani na mambo mengine. Yaani sio mchezo mchezo yani. Kwa ujumla tu bwana, yani mziki mzuri unatengenezwa na Dra.
Na mziki mzuri unaanzia nyumbani.
Yeah, of course.
Na nyumbani ndo Monduli.
Yeah.
Na mikono ya Dra iko Monduli pia. Sasa sisi tunapoaje?
Dra, asante sana.
Yep.
Na tuna wasanii ambao umeweza kuwaeka au wameweza kuingiza vocal kwa ajili ya kutengeneza nyimbo.
Yeah.
Nikiwepo mimi mwenyewe pia ambaye nimeweka kipande cha kwanza pale kuweka flavor ya kutambulisha wasanii wote wa Monduli All Star. Lakini pia kuna kiitikio. Nyimbo ikinogeshwa vizuri Dra, kunakuwa kuna kile kiitikio. Tukamsikilize, anaitwa Ras D, yeye amecheza kinogesho fulani hivi unajua.
Amani na upendo imekuwa sehemu ya raha Mshikamano jamaa ndio nguzo ya kuijenga
Tanzania. Tanzania.
Ni mwanga, ni nuru, ni nembo ya taifa la Umoja faraja umeletwa na mwenge wa Naitwa Ras D, Ras D Stanza, hivyo ndo YouTube ninavyofahamika.
Tanzania. Tanzania.
Pia hapa Monduli ndo nafahamika kwa jina la Ras D. Ni msanii ambaye ndo tunaanza kufanya muziki na alhamdulillah, nashukuru Mungu ametupa nafasi kwamba tumetambulika kwamba tunaweza kufanya hichi kitu, na ndo maana tuko hapa kwa Dra Records. Ningependa tu kukuambia wewe kama mshabiki wa Ras D au mdau yoyote yule wa mziki na wadau wote wa Monduli, tuungane hiyo siku katika Mwenge, tuende tukakiwashe pale, mkatusapoti vijana wetu. Mwenge wa Uhuru, mambo na upendo, tupendane, tuendelee kupinga na kukataa ukimwi pamoja na rushwa.
Tunajenga kwa pamoja, mpaka wapi tunakwenda? Udini sote wamoja, tuyapinge kwa pamoja. Kwa maendeleo wa kileo. Shbi Bolo, rapper director, Bolo Yeng, Bolo Yeng, ng'ang'ana, represent Mafuvu Click. Ya, hiyo ndo hood ambao tupo kila siku. Tupo na Mwenge wa Uhuru ambao unakuja tarehe 8 mwezi wa 7, wilaya ya Monduli, tukiwa Meserani, tuna represent hicho kitu watu wote, tukipinga madawa ya kulevya, rushwa, lishe bora, tukiongoza kwa watu wote na wananchi wote. Afya bora linajengwa na taifa bora, ndo tunachokisema kila siku. Rapper director Bolo Yeng nawakaribisha watu wote, tuje kwa pamoja, tufike Meserani, tukeshe na mwenge wetu wa uhuru. Karibuni sana.
Sehemu nzuri kabisa iliweka kionjo pia kwenye song hit ya Monduli All Star. Hao ni watu wawili, namaanisha artist wawili. Mwingine amerap, lakini kile kiitikio kilichochezwa vizuri kabisa na mtu mzima Ras D hajaniangusha kinoma noma, si ndio? Lakini pia nina wasanii wengine, ngoja nikupe kionjo kingine na sijamaliza wasanii bado. We stay tuned, twende tukasikilize ni nani anafuata. Twenzao.
Yo, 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 I go by the name of ZUMA, Mrasha is in the building. Natoka kitaa kimoja, kampuni kubwa yenye herufi tano tu, Russia, RMG for life. Mimi nitakuwepo bana siku ya Mwenge, itakuwa tarehe 8 mwezi wa 7. Tutakuwa tunawakilisha, tutakuwa tunaimba, tuna rap, tunafanya kila kitu hapo. Tutakuwa na wanangu wa kubang, alafu ngoma zitalia. Kwa hiyo msikose wanangu, au sio? Nawakaribisha watu wote, kina mama, kina baba, watoto, wazee, kila mtu asikose. Yeah.
Huyo mkali wa zile neno ambalo anakuambia ni neno lenye silabi tano na akataja tu amazing sana, yani bumper to bumper. Anayefuata ni nani sasa? Twenzao, sijamaliza.
Leta amani, leta upendo, Mungu analeta kilicho bora, umejikita kwenye uhuru, Mungu analeta kila idara. Kuwa makini na ukimwi, nenda kapime na tumia mpira, usiwe unga, kula matunda na lishe bora.
Okay, okay, wananiita Run Force, Run for Seal. Yanchu the Asili Master bana, mimi ni mzaliwa Monduli, msanii mkongwe wa game hapa Monduli. Tumeianza miaka mingi iliyopita na bado tuko kwenye game na bado tunaendelea kulisongesha. So kipindi hichi tutakuwepo kwenye Mwenge siku ya tarehe 8 na mnakaribishwa sana. Tutakuwepo kuanzia mida ya mchana mpaka asubuhi, tutakesha na Mwenge mpaka majogoo. Tutapiga show kali pale, tutakuwepo wasanii wote kama hivyo mlivyotuona na ngoma kali imelia. Kwa hiyo mnakaribishwa sana na tutakuwa pamoja na Mwenge utakuwa nasi moja kwa moja, au sio?
Amazing, amazing sana. Yaani jina lake ni gumu kiasi cha kwamba mpaka mimi mwenyewe na host nashindwa kutamka namna hiyo. Yaani mistari kuntu, mistari migumu, mistari imejipanga, si ndio? Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Hamasa Mtaa kwa Mtaa, ni hawa ni wasanii, baadhi ya wasanii ambao kwenye mkesha wa Mwenge watakuwepo live kwenye stage wakirepresent Monduli All Star.